Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikufundishe ukuu wa kipepo nyuma ya ajenda ya mashoga. Ukuu wa kipepo, yani mapepo yanapataje nguvu vipi nyuma ya ajenda ya mashoga, na nini ufanye kama Mkristo ili uweze kuokoka kutokana na dunia inakoelekea. Kumbuka tunaishi katika dunia au ulimwengu ambamo utambulisho na mielekeo mbalimbali inatambuliwa na kuidhinishwa kila wakati. Wimbi hili jipya la kukubalika linaonekana kote katika taifa letu, ikiwa ni pamoja na burudani, utamaduni wa pop na kila mahali, kwenye siasa, kwenye elimu. Ina maana hii ajenda ya ushoga inaanza kusambaa. Kwa baadhi ya mabadiliko haya yanawakilisha maendeleo kuelekea kushirikishwaji, lakini kwa waumini wengi ajenda hii ya mashoga inaonekana kama ajenda ya kishetani inayosukuma maadili yanayopinga Biblia na kusherekea dhambi. Msukumo wa serikali wa sheria ya usawa unalenga kuweka mwelekeo wa kijinsia katika kiwango sawa na rangi, hadhi ya ukongwe asili ya kitaifa na kanuni za haki za kibinadamu na kiraia nchini Marekani. Zaidi ya hayo, utawala wa Rais Biden sasa hivi umeandika upya kichwa cha 9 kinachohitaji shule zote za umma kote Marekani kuthibitisha utambulisho wa kijinsia huo. Kwa mabadiliko haya ya sera yanawakilisha mabadiliko ya jamii kuelekea kutambua utambulisho tofauti wa kijinsia na mwelekeo wa tendo la ngono. Hii ina maana gani? Ngoja nikwambie kitu. Sasa hivi serikali, ina maana Marekani, imesharuhusu kwamba mashuleni kote waruhusu hiyo ajenda na watu waanze kushughulikia tendo la jinsia moja. Ina maana kwa shule za Kimarekani hicho kitu kimesharuhusiwa. Ndio maana ni ajenda sasa inasambaa duniani kote ili iweze kuruhusu kwenye mashule, kwenye siasa, kwenye biashara, kila mahali. Ina maana ajenda hiyo ya giza ianze kusambaa. Baadhi kama Latoya Lenu, mtayarishaji mkuu wa Disney, wamekiri wazi wazi kujumuisha uzushi katika kutayarisha programu za watoto. Vile vile makampuni makubwa ya teknolojia kama Google, YouTube na TikTok wamekosolewa kwa kukuza ajenda ya LGBTQ na kudhibiti maudhui ambayo yanaikosoa. Wimbo mkuu wa kwaya ya wanaume wa mashoga San Francisco ulizua utata kwa kupendekeza kwa utani kwamba ajenda ya mashoga inaathiri kwa hila kanuni ya jamii. Kwa hiyo bado huamini kwamba pepo wako nyuma ya hili. Lazima uamini kwamba pepo wako nyuma ya hii ajenda. Shetani anaheshimu viwakilishi, ni njia ya kufurahisha ya kuonesha kiburi chako. Watu wengi wa LGBT wamegundua kwamba Ukristo haujawakaribisha sana kila wakati na kupata tulizo na ucheshi katika wazo ambalo shetani angefanya anaposema awatumie. Kwa hiyo kumbe, yani unajikuta kwamba sasa hivi watu bado wanapambana, sababu Wakristo wengi bado Kristo haujakubali, lakini bado wanazidi kupressurize ili ajenda hiyo ingie katika Ukristo. Ingawa inaweza kuonekana polepole na kwa hila, maendeleo haya katika utamaduni wetu ni udhihirisho wa vita pana dhidi ya kiroho. Lazima tujue kwamba ni ajenda ambayo ni hatari inayotaka kuharibu watu. So ajenda kuu ziko hivi. Kwanza, kuna ajenda ya kwanza ni come out of the closet. Ni na maana gani? Come out of the closet, kwamba toka chumbani. Hiyo ni ajenda ya kwanza ambayo wanaitumia hao watu wa giza, kwamba ajenda ya kishetani inasukuma kuwafanya watu wengi watoke au wajitambue kama wao pia wanaweza kuhusika kwenye matendo ya jinsia moja. Lakini kama waumini ni muhimu kukumbuka kuwa dhambi si kitu cha kujivunia. Tunapaswa kukishinda na kuaibika dhidi ya dhambi, lakini hatupaswi kuona haya kutubu. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja, lazima tuwe tayari kutokubali kuingia kwenye ajenda hiyo ya giza. Lakini kitu cha pili, Ajenda kwa nini inasambaa duniani kote ya ushoga? Ni kwa sababu kwamba ni kudai haki. Ajenda hii ya mashoga pia inadai haki ya usawa. Kama waumini tunajua kwamba Mungu sio serikali, hatoi haki na Mungu hatupi haki ya kutenda dhambi. Serikali inaweza kutoa haki ya kiraia ambazo watu hutumia kufanya dhambi kama taraka isiyo na kosa na utengenezaji wa pornografia, lakini Mungu hapaswi na hatoi haki hizo. Hicho kitu lazima tukikatae kama Wakristo. Lakini kitu cha tatu, kudai kutambuliwa. Ajenda iliyoko nyuma ya mashoga kwamba ni kudai kutambuliwa. Ajenda hii ya kishetani inatamani kwamba kila mtu akubali utambulisho na mwelekeo tofauti. Sasa utambulisho wa mwelekeo tofauti, lakini lazima ujiulize, je, unaelekea kwa Mungu au unaelekea kwa shetani? Lakini kitu kingine ni kuchukua haki zako. Haki ya wanawake na jinsia zinaingiliwa haswa katika michezo. Hii inaonyesha wazi katika kesi ya Lia Thomas ambayo ni mwanamke alibadili jinsia na alishinda tukio la kuogelea la ubingwa wa wanawake wa NCAA, kwamba yeye alikuwa ni mwanaume akabadili jinsia akawa mwanamke, kwa hiyo akaingia akaenda kushinda. Kwa hiyo hii inatufundisha nini? Inatufundisha ni hatari sana, kwa sababu haki za wanawake zinaingiliwa na mashoga. Kuweka watu ambao hawakubaliani nao chumbani, watu wanaolazimika kutamka imani wasiokubaliana nao. Kwa mfano, kukataa kutumia matamshi yaliyopendekezwa kumesababisha matamshi ya unyanyasaji hata kufukuzwa. Mwalimu mmoja alifukuzwa kazi licha ya kujitolea kumwita mtu kwa jina lake na kuepuka matamshi kabisa. Watu wanalazimishwa kuzungumza mambo ambayo hawaamini kama ni ya kweli. Kwa hiyo kuna watu unakuta sasa hivi nchini, nchi nyingine sasa hivi wako tayari kulazimishwa kuchukua hatua au kutamka matamshi ambayo hayafai. Sasa kama Wakristo tunapaswa kufanyaje au kushughulika vipi na jambo hili la kishetani? Kwa sababu kitendo hichi ni kitendo cha kishetani ambacho kinaeneza ajenda ya Ibilisi kuanza kuharibu kizazi, kuharibu watu na kuharibu jamii, lakini kuwa connect watu na tabia za kishetani. Sasa ni mambo gani kama Mkristo yazingatie? Cha kwanza, lazima uelewe kwamba ulimwengu ni wa kiroho zaidi kuliko kimwili. Ukisoma Waefeso 6:12, ajenda hii ya mashoga ni ya kishetani na inatumika kusababisha upotovu, kwa lazima uwe tayari kuikwepa. Lakini kitu cha pili, usiwachukie wale wanaojitambulisha wao kama mashoga. Ukisoma Waefeso 6:12, usione tu makosa ya mtu mwingine huku ukiangalia makosa yako. Usione tu makosa ya watu wengine. Wewe ngwambie, wale wanajitambulisha wao usiwahukumu. Wewe usiwahukumu, endelea na maisha yako. Wewe endelea kuwa karibu na Mungu, endelea kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, kwa sababu kuanza kupambana nao, kuwachukia haitokusaidia, kwa sababu unahukumu. Lakini wewe endelea kumtafuta Mungu aliye hai. Cha tatu, chukua msimamo thabiti. Kusoma Waefeso 6:11 na 13, usiteteleke katika kusema ukweli unapopatikana katika maandiko, kwamba ukweli unaopatikana katika maandiko usiteteleke kuutamka. Piga kula ya dola yako na usiwapigie kula wanasiasa wanaoamua kuwaua watoto, kuwachanganya watoto na kuleta upotofu. Lazima uwe tayari kusimama kama Mkristo, kwa sababu hichi ndo kipindi ambacho ni namba 666 ipo inatembea. Kwa hiyo ukikubali unaangamia, usipokubali unaokolewa. Kwa sasa kubali kupoteza nafsi yako au kubali kuokoa nafsi yako. Lakini cha nne, vaeni silaha za Mungu, Waefeso 6:11, 13 hadi 17. Wakristo wanapaswa kuvaa upendo, ni chaguo la kila siku. Upendo wa kweli sio mapenzi ya jinsia moja. Upendo katika Kristo, upendo wa kuleta upendo wa mwanamke na mwanaume, sio upendo wa mwanaume na mwanamke, I mean mwanamume na mwanaume, vitu ambavyo ni vya kishetani. Kwa hiyo uvae silaha, uwe tayari kutokubali giza. Tano na mwisho, omba. Waefeso 6:18 hadi 19. Waumini na waliopotea wanahitaji maombi. Kwa lazima urudi kwenye maandiko, omba, omba.
Sababu kupitia kuomba utapata nguvu ya kushinda hii changamoto ambayo inasambaa kwa kasi duniani. Maisha yako hapa duniani lazima ujue unamtumikia nani na unahitaji kufika wapi siku za mwisho. Lazima ifikie hatua usiende kulingana na dunia inavyoenda na uharibifu, bali simama katika neno. Amini kwamba Yesu anahitaji uokolewe. Maisha hapa duniani lazima ujue kwamba neema ya Mungu ukitembea nayo hata ufe bado utaishi, lakini ukikubali kubeba vitu visivyofaa baadaye kitakuwepo kilio na kusaga meno. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Ningependa tuma maombi 12, lakini pia kuwa tayari kusimama imara. Usiache kutuma maombi yako, lakini pia usiache kutufuatilia. Kuna vitabu vitakavyokusaidia, lakini pia na ushauri. Mungu akulinde na kukupa neema isiyo ya kawaida kwa jina la Yesu. Amen. Shalom.